Vikubwa barani Ulaya kwenye hili.
Tunayo furaha kubwa sana hii leo kumtangaza Betway kuwa mdhamini mkuu mpya wa klabu ya Simba na mdhamini mkuu wa klabu ya Simba. Ni faraja kwetu kuona tumepata sio tu mdhamini bali ni kampuni ya kimataifa, ni global brand. Hiyo kwetu ni jambo ambalo limetufariji pakubwa na ni jambo ambalo tumeona kwamba linatuongezea thamani sisi Simba Sports Club. Mkataba wa miaka mitatu wenye thamani ya shilingi bilioni 20. Ukiangalia mdhamini huyu na mdhamini aliyopita, mdhamini huyu anatoa fedha nyingi zaidi kwa sababu ni bilioni 20 kwa miaka mitatu sawa na bilioni 6.6 kila mwaka. Ni ongezeko la zaidi ya bilioni 2 kwa mkataba uliopita. Hii inaonyesha ni kwamba chapa ya Simba, brand ya Simba, thamani ya Simba inaongezeka, inakuwa siku hadi siku, na ndio maana unaona Betway imeweza kuja kwetu na kuidhamini Simba Sports Club.
Kwa mkataba huo sasa ambapo mmeingia mnakwenda kunufaika jamii pamoja na wana Simba, lakini pia pale ukitoa tamko kwa mashabiki na wadau wa Simba.
Tunanufaika pakubwa kwenye mkataba huu. Kwanza tunapata fedha, mpungo wa kutosha. Maanake ni kwamba maisha yetu yanaendelea kuimarika zaidi, watumishi wa Simba, hapa nikizungumzia wachezaji. Lakini vile vile mpunga huu unatuwezesha sisi kuweza kumudu gharama za uendeshaji wa klabu ikiwemo usajili, na maanake ni kwamba yeyote ambaye tunamtaka tunakuwa tuna uwezo wa kumsajili kwa sababu tuna jeuri ya fedha kutoka Betway. Lakini kama haitoshi, mashabiki wetu wamepata kampuni bora sana ya kubeti. Yaani hii ni kwanza ni kampuni ya kimataifa, ni global brand. Ndani yake haina longolongo hata kidogo. Mashabiki wetu tumewaletea kampuni nzuri mno ya kubashiri, kampuni nzuri mno ya kubeti. Watatajirika kupitia Betway. Na sisi kabla ya kuingia mkataba na kampuni yoyote, tunaangalia kwanza watu wetu watanufaika nini, watanufaika vipi katika kampuni ambazo zina odds nzuri, basi ni Betway. Maana yake ni kwamba watu wetu sasa watafurahia mema kutoka Betway.
Ni fahari kiasi gani kuona nembo ya Simba inaungana na vilabu kama Manchester United, lakini pia Arsenal, West Ham kwenye hili, lakini pia pengine ni thamani na ukubwa wa Simba.
Kwa sasa sisi na West Ham, Atletico Madrid, Manchester City, na sisi ni ndugu moja. Yaani tunakaa tunazungumza maendeleo ya kibiashara ya timu zetu. Sisi na watu wa Manchester City, kwa sababu wote sisi bosi wetu ni mmoja, ni Betway. Hii inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufahamika zaidi. Inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufanya biashara na brand kubwa kubwa zaidi. Nakumbuka mwezi mmoja uliopita miwili tulimtangaza Diadora kuwa ni kit supplier wa Simba Sports Club. Diadora ni kampuni kutoka Italia. Leo tunaingia na Betway, kampuni kutoka England. Maana yake ni kwamba tunazidi kuitanua Simba, tunazidi kuifanya Simba ionekane na iendelee kuwa chapa bora kweli kweli duniani.
Mmetangaza kuhusiana na pre-season kwamba kikosi kitaanza maandalizi kuelekea Egypt.
Tunataraji kuondoka kesho Jumatano alfajiri kuelekea Ismailia nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki mbili kuanza maandalizi kuelekea msimu ujao 25-26. Wachezaji wetu wote wameshawasili kambini tangu tarehe 25 ya mwezi huu wa 7. Tumefanya mazoezi mepesi kwa muda wa siku hizi 5 ikiwemo gym na uwanjani, na kesho tukiamka salama, vijana wanakwea pipa wanakwenda kujifungia Ismailia Misri na kufanya maandalizi makubwa na kabambe kwa muda wa wiki 4. Tutarejea hapa mwishoni mwa mwezi wa 8 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Simba Day pamoja na ushiriki wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengine.
Hatujaona vyuma lakini.
Ahmed, hii Betway ina uhusiano wowote na ile namba 6 ambayo ilivuruga sana mitandao?
Tulitoa kodi ya herufi 6, kila mmoja akasema yake. Kuna wengine wakasema Fatma maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema Faisal maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema sijui ni yeye herufi 6, lakini kiuhalisia kabisa Betway 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herufi sita ambazo sisi tulizizungumzia ilikuwa ni Betway ambaye ni mdhamini wetu mkuu. Kwa wale wote ambao walikuwa wakihusisha namba 6 hii na namba 6 ya taifa, yalikuwa ni tafsiri yao, lakini sisi tafsiri yetu ilikuwa ni herufi 6 hii ya Betway.
Lakini mnafanya kila namna kuwakata kiu ambao wana hiyo tafsiri ya
Kiu,
Kwa maana ya Faisal
kwa maana ya jitihada.
za kupata namba 6.
siwezi kusema jitihada zinafanyika ama hazifanyiki, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba tunamtamani kweli kweli, na tamaa ameumbiwa binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukatamani tusipate na ukatamani ukapata. I'm not sure kama juhudi zinafanyika za kumleta Fei Simba Sports ama hazifanyi, I'm not sure. Lakini mimi ninachopenda kusema tu ni kwamba kwa sasa tungeacha kuuliza kuhusiana na Faisal ili tumpe nafasi kijana a concentrate na michuano ya CHAN. Ana mzigo mzito, ana kazi kubwa, yeye ndio star wetu kwenye timu ya taifa. Maana yake ana jukumu kubwa, nchi nzima inamwangalia Fei atafanya nini kwenye CHAN safari hii. Kwa hiyo tumpe muda, tumwache huru aweze kufanya kazi ya taifa, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, msiniulize tena kuhusiana na Faisal Salum. Kama kuna lolote tutaangalia jina lake kwenye sanduku, kama limo tutamtambulisha, kama halimo ataendelea kubaki kwenye timu yake pendwa ya Azam FC.
Ni kweli mmepewa Jonathan Sowah kama mmepewa mchezaji bure?
Msemaji, sanduku linafunguliwa lini?
Jonathan Sowah ni kweli mmempewa bure?
Sanduku linafunguliwa rasmi kuanzia hii leo. Watangazieni wana Simba ya kwamba mnyama anafungua sanduku leo. Leo tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Tunaanza vyuma juu ya vyuma, tunaanza mambo juu ya mambo. Leo wana Simba wataona wachezaji wao wa kwanza, mchezaji wa kwanza kutambulishwa Simba Sports Club ataonekana leo. Dunia itamuona mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kutambulishwa Simba Sports Club.
Kwa Sowah mmepewa bure semaji?
Sijapewa taarifa rasmi na viongozi wangu kuhusiana na Sowah, lakini nimeona taarifa kutoka Singida Black Stars ya kwamba mazungumzo ya wakubwa, rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mlezi wa timu ya Singida Big Stars, inaitwa Singida Black Stars, Big Star, Singida Black Stars, ya kwamba wamezungumza kikubwa na ikaamriwa Sowah aje Simba Sports Club. Mimi binafsi bado kwenye sanduku langu lile sijakabidhiwa taarifa ya Sowah. Nasubiri viongozi wangu wanaambia bwana Sowah huyu hapa na taarifa yake ni hii, nenda kawaambie wana Simba. Lakini tukirifaa taarifa iliyotolewa na Singida, kwanza tuanze kwa kumshukuru mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba. Kama ni kweli kilichofanyika ndicho hicho, basi anastahili pongezi kubwa kweli kweli, kwa sababu ametupa silaha ya maana kweli kweli.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.